Mimi mazishi yangu ni ya kibinadamu tu, sio ya kimuziki. Ya kimuziki tunawazika hawa wabovu wabovu. Kwa kibinadamu sio kimuziki. Kimuziki nitawazika sana wao mpaka wataisha. Wataniona mimi ndo Israeli mwenyewe ni.
PDMC, wewe si kawaida yako sana kutoa ngoma ya kuwadisi watu wengine. Yaani ni mtu ambao ukiachia ngoma zako zipo hata kama zina diss track au zina mashairi ambayo kuwadisi watu wengine, basi yapo kificho sana na mtafaruku au malumbano au battle track like this one, si kawaida yako. Nini ambacho kimepelekea PDMC pa ukaandika futi 6 ambao ngoma karibia nzima inamdisi mtu mzima NIKKI MBISHI? Why?
Sababu ya kwanza kama ulivyosema, watu wanajua mimi sio mtu wa hivyo vitu.
Mm.
Kwa kila anataka ajue nini kimepelekea pia fanya hivyo.
Mhm.
Lakini sababu ya pili ni kwa mtu niliyemfanyia hivyo ni mtu ambaye wengi wao walikuwa wanategemea hatotokea mtu wa kumfanyia nilichomfanyia mimi. Kwa kila mtu alitaka ajue amemuweza vipi, amefanya nini mpaka kumdestroy huyu mtu. Si ushaelewa?
Alright.
Kwa manake watu wameenda kwa mambo mawili ambayo mengi yao yalikuwa ni kutokuwa na au kuwa na kiu ya kutaka kujua nini ambacho mimi kimenifanya nifanye hicho na nimewezaje kukifanya.
Kipi kimekusukuma sasa? Yaani kipi kimekusukuma ukasema ngoja niende naye sawa?
Cha kwanza kabisa ni mtu ambaye namfahamu, elewa.
Alright.
Jua since day one. Mimi na Nick tunakutana, sio Tamaduni Music. Mimi na Nick tunakutana wapi? Tamasha la Western Pictures, British Council. Wote tuna fight kwa ajili ya kutengeneza majina yetu kwenye industry ya muziki. Yeye hapo kipindi hicho amekuja kujulikana kama freestyler.
Alright.
Hawajui kazi zake. Kwa hiyo nimejuana naye muda mrefu mrefu mno. So kwa miaka yote ambayo niko naye najua ana matatizo yapi, madhaifu yake, makosa yake, ubovu wake, lakini walio nje ya industry hawawezi kujua. Wao watasema tu Nikki ndo rapa mkali, Nikki ndo rapa bora, Nikki ndo rapa. Ila mimi niliye naye ndani naona kabisa mbona hapa hamna rapa mkali, lakini huwezi kuiweka hiyo hadharani kwa sababu he is your family, si ushaelewa?
Mm.
Ya, yani ni kwamba wewe Tawa uwe na presenter mwenzako hapo redioni, alafu wewe unaona kabisa mbona jamaa wala sio presenter mkali, alafu watu wana shout kabisa, bwana jamaa naomba yule, yani yule presenter, unajua zile.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku yule presenter ambaye wewe ulikuwa unamtetea, japo mimi hawezi kufanya kama wewe, lakini ulikuwa unamkingia kifua kwa sababu ni ndugu yako, kwamba bwana jamaa ni best, waulize watu wote mjini hapa wanajua na nini na nini, ndio eh?
Mm.
Time yule bwana akaamua kusema unajua mimi ni mkali, hata Frank Tawa mwenyewe unajua kwangu haoni kitu. Naanza kuona oh mzee sasa unataka tupimane wenyewe kumbe. Hebu ngoja nikuweke wazi kwamba wewe ulikuwa hata uniwezi isipokuwa tu mimi na kukingia kifua kwa sababu you are my family. Kwa hiyo all the time ambao watu walikuwa wanasema Nikki ndio rapa bora mkali, hamna Nikki mtu anayemweza, Nikki akimchana mtu hawezi kulelele.
Yeah.
Hizo mbwembwe mimi zimenikuta siku tatu nyuma Frank Tawa before sija release huu wimbo.
Okay.
Kila mtu alikuwa hivyo, hakuna rapa anayemweza Nikki Bongo, hakuna rapa. Nikasema hivi, nataka nikitoa huo wimbo wote mje nyinyi kuja comment, hamna alokuja hata mmoja. Ndio wote,
Yeah.
ndio yeye, ndio mpaka mashabiki zake.
Na ulichokisema ni kweli, yani yote uliyoongea katika hiyo diss track ni kweli kwa sababu wewe umeenda directly.
Yaani ambacho mimi nimekiongea ndo ambayo imefanya pia hata hiyo ngoma ionekane ina make sense.
Alright. Umeiandaa kwa muda gani? Kwa sababu nikiangalia ile ngoma ambayo ilikuongelea wewe kwamba uliomba kupiga picha na Cassper SA, imetoka muda kidogo, lakini hii naona kama vile imekufanya umechelewa kidogo kuitoa.
Hii mimi nimechelewa kuitoa kwa sababu ile nilikuwa sijaisikiliza na sijajua kama nimechanwa.
Alright.
Japokuwa mwenyewe alinitumia mpaka teaser ili nimpostie.
Na nilikuona umepost.
Kwa mimi sikuiposti kwa sababu nilikuwa bado niko tight tight na vitu vingine vingine,
Okay.
nitaposti. Baadaye nikasahau kabisa sikuiposti, ushaelewa?
Mm.
Imeenda imeenda imeenda, nadhani watu wangu wa karibu, watu wengi naona walianza kuisikia kabla ya watu wangu wa karibu. Watu wangu wa karibu walivyoisikia wakawa wananifuata. Kwa pile, mbona jamaa mchana mna tatizo, mna tatizo, amenichana kwenye nini? Kwa sababu mimi nikifikiria kama ni wimbo wake mpya, mimi mwenyewe kanitumia nipostie, ina maana huwezi kumtumia mtu akupostie wimbo uliomchana.
Mm.
Kumbe ni Indua kwa sababu nipo kwenye broadcast nini nini broadcast.
Okay.
Kisha WhatsApp mtu akiwa kwenye broadcast ukiweka tu kitu pale ni lazima kimfikie.
All right.
Kwa hiyo nikajua kimekuja kwa sababu niko kwenye broadcast, lakini angekuwa anamtumia mmoja mmoja pengine asingenitumia sababu anajua amenichana, nita respond vipi, sishaelewa.
Kweli.
So ikabidi watu niwaulize kanichana nini bana, kuchana si badala ya kuomba collab na muomba picha Cassper. Nikasema mbona hayo mambo ni ya mwaka jana hayo, Juni mwaka jana, unakuja kuichana kwenye ngoma ya leo, yani maana yake ni nini hasa? Kwa jamaa alikuwa kweli intimidated na hilo jambo, kweli jamaa alikuwa amelipania, ameliweka moyoni miaka muda wote huo, ndo anakuja kulitoa sasa hivi, yani ina maana lilimuaffect namna hiyo kweli. Nikasema hapa kuna jambo, maybe anataka kunipima labda. Muona kwenye some interviews ule mstari ukifika na uchana kwa confidence zote, badala kuomba collab unamuomba picha Cassper na Mika, unamjuaga zake na huyu mweo huyu, ngoja niende nikafanye kitu huko, akaushe kimya kabisa. Kweli mimi nikaposti Insta nikaambia tarehe 1, nimewapostia Instagram nikawaambia tarehe 3 nawaleteni ngoma hapa, namuua hapa direct direct bila kupinda kona kona yoyote.
Unafikiri haiwezi kukuletea labda matatizo kwa namna moja au nyingine, mkaingia paka kwenye bifu ya ndani, au akitoa ngoma au akitoa au akatoa,
Okay, mimi nimeweka kama diss track na pia nimeiaddress hii kama battle, sio beef. Hii ni battle beef.
All right.
Kwa hiyo nikiona imetoka from battle to beef, nitapiga nitawaambia watu public watajua kuwa pia mimi nimekubali kuwa nimeshindwa jamani. Kwa hiyo ushindi mpeni yeye, kwa sababu mimi I was expecting battles, sija expect beef,
na labda ikatokea umekutana na Nikki Mbishi leo hii, utatoa hai, mtaendelea kuwa marafiki kama kawaida, au ndo ile mtachuniana? Kwa sababu wote sasa hivi naona kama vile ndo mna trend katika mitandao kuhusiana na beef lenu au diss track kuhusiana na wewe pamoja na NIKKI MBISHI, mkiwa mnafahamiana kwa muda mrefu tangu Kilingeni Tamaduni Music, mnafahamiana, yani kila mmoja anajua madhaifu ya mmoja na mwingine.
sababu najua he knows better about battles. Amekuwa kwenye battles nyingi, watu wanajua. Amewadisigi kina Nay huko, kina Kimbunga huko, si kina nani, watu wengi wanajua kabisa kabisa, wakazi kabisa kabisa, watu wengi sana, ushaelewa.
Yeah.
In battles kwa muda mrefu, pengine na experience ya kubato watu kuliko mimi, sijawahi kuwafanyaga watu hivyo. So mimi nikutana naye, cha kwanza nitarespond kama funny way, kama kumjoke
Oh yeah.
kwamba huwa mwanangu uko vipi, umejiandaaje? Nitamletea tu hizo family, ushaelewa.
Okay.
Then nita response yake, kama response yake itakuwa mwanangu nikaushie oh, kwa hivyo.